Unahitaji ushauri na unahitaji mtu akukuambia a naked truth ili utoke mahali ulipo. Lakini ukikaa na watu wanaokupetapeta ni kama wanakupoteza vile. Na mimi ninaona namna ambavyo unaenda. Lazima ufike mahali uambiwe kitu kikuume. Hakuna kitu kingemuuma Mungu kama anaimbiwa saa zote mtakatifu. Musa anamwambia una uovu uko ndani yako. Je, watu wa namna hii tunawapata leo? Tuna viongozi wanaokubali haya? Africa, is there leaders? Kuna viongozi wanaokubali kushauriwa negative ya filosofia yake nje ya maamuzi aliyokwisha kufanya? Afrika wapo? Simama kwa miguu yako. Time is over. Unless otherwise jioni tunataka kukutana na neno la Mungu. Hallelujah. Muda wetu umepita. Inua tu mkono wako juu pale ulipo. Tunataka kuomba pamoja nawe, na nataka nikuombee pale pale ulipo. Kukuita hapa bado sana, bado bado sana mpaka uelewe. Manake katika eneo hilo najua una shida kubwa sana. Nachokupa homework kabla sijakuombea, tafakari unapotoka kwenye ibada hii, mambo mangapi ambayo ulipokuwa ama shuleni au mtoto kwenye ndoa, kabla ya kuingia kwenye ndoa ulishauriwa nini na ulikataa au ulikubali, faida ulizopata. Mimi nimepata ushauri hapa, nilinyimwa nguo, nimetoa ushuhuda waziwazi. Wewe sijui umefanyaje, lakini you have to know kwamba kama ulifika mahali ukaignore ushauri, kuna baadhi ya cost you are going to pay, kuna baadhi ya gharama ambazo unalipa hata sasa. Inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, asante kwa sababu unanipenda upeo, nami ninakuja mbele zako e Bwana kama nilivyo. Ninahitaji neema yako ya kimbingu, nisamehe na unihurumie pale ambapo nimefikiri mimi kwa kichwa changu ya kwamba ninaweza mambo yote, lakini ninakuja mbele za uso wako, ninaomba unirehemu e Bwana, unisamehe kwa damu yako ya thamani, unifungue katika vifungo vyangu vyote, kila aina ya uzito na uzembe na ukaidi ndani yangu, kwa jina la Yesu Kristo ninakataa kwa damu ya thamani. Bariki maisha yangu, yageuze maisha yangu, geuza mipango yangu, nisaidie e Bwana, unikutanishe na washauri na wala si wachochezi. Nisaidie katika maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neema yako ya kimbingu. Uweza wako ajabu uende pamoja nami. Pokea sifa na utukufu na heshima tangu sasa na milele. Endelea kuomba wakati tunapoomba kwa ajili yako. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya kanisa na asante kwa ajili ya wateule wako ambao umesema nasi waziwazi pote duniani hivi leo. Asante kwa ajili ya kanisa lako asubuhi hii. Saa imefika wanapoondoka hapa kwenda makazini, e Bwana. Baba, ninawafunika na damu yako ya thamani. Ninaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Hivyo uibariki wiki hii ikawe wiki ya ajabu katika maisha yao. Tunavunja maroho ya ajali, balaa, mikosi na kisirani, maagano ya kipepo na hekima ya kuzimu, kila maarifa ya kuzimu tunayasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Uwepo wako na nguvu yako ya ajabu iende pamoja nao, e Bwana. Washike na mkono wako ulio hodari, uweza wako wa kimbingu wafunike. Baba, ninakuomba na kukusihi, tangulia kuvuka mbele za watoto wako hawa, kila mtu kwa jina lake. Damu yako ya thamani ikawanenee mema. Jehova, uwabariki makazini, ubariki kazi za mikono yao, uonekane katika maisha yao. Ninawaombea na wagonjwa na wenye mateso na huzuni, wale ambao wamelazwa mahospitalini. Baba, ninatangaza uponyaji juu yao. Walio nyumbani wameshindwa katika vitanda vyao, ninatangaza uponyaji juu yao. Wabarikie Mungu Mwenyezi na utukufu wako na enzi yako. Bariki waingiapo na watokapo sasa na hata milele. Uzikubali dhabihu na sadaka hizi ambazo watoto wako wanatoa asubuhi ya leo. Uzibariki kazi za mikono yao. Ubariki matoleo haya, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili.
Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Akubarikie Mungu Mwenyezi katika kazi za mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu. Mungu akupe mashauri na ushauri wa ajabu katika moyo wako. Na Mungu akuinulie watu watakao kushauri. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.